Maisha iko ngumu, sijui hata iko aje bwana.
Ikaingia.
Ai, life sijui hii life inaendeleaje kuwa ngumu ngumu ngumu. Kila kitu imekuwa siku hizi ni ngumu. Ai bwana.
Ai, alafu vitu zinapanda, unanunua hii kitu nasikia kesho inarudiki.
Lakini ai vitu ama bwana, mijengo hadi ndio hiyo ipatikani, kila kitu imekuwa.
Ai, kai.
Huyu nani huyu?
Mimi ni malaika nimetumwa na Mungu.
Aya.
Ati umetumwa na Mungu wewe malaika, malaika enjo.
Naweza wasaidia mashida zenu.
Yaani unaweza kumbe tusaidie hii mashinda yetu tuko nayo kabisa na tukue salama.
Bora tu uamini Mungu unaweza saidika.
Sisi haki wallahi tunaamini Mungu.
Sasa na hii maisha vyenye hata isaidiani.
Ama nyinyi mnaamini Mungu?
Tunaamini Mungu sisi.
Tunaamini lakini
Tunaamini Mungu kabisa kabisa.
Bora tu ile kenye nitawaambia mutii amri ya Mungu.
Haki wallahi sisi tuko ready kutii amri na chenye utatuambia we malaika wa Mungu tuko tayari kabisa. Tuambie nini, tufanye nini?
Sasa nataka muanze safari.
Safari.
Safari ya kuenda Mount Sinai.
Tuwafanye safari ya kuenda Mount Sinai.
Na kila kitu chenye utahitaji utapata, kama ni utajiri, fedha na dhahabu zote utapata.
Na si hiyo ndio tulikuwa tunaomba Mungu story na sasa sisi malaika wa Mungu tuko ready kubeba hiyo kila kitu yenye unafanya.
na hii story inakaa mzuri. Tuambie.
Tuko ready kuenda hiyo Mount Zion.
Sasa mfuate amri.
Tutafuata amri kabisa malaika wa Mungu.
Tuambie.
Saa kila mtu kwa hiyo safari anafaa kuwa amebeba kitu.
Kitu ipi?
Unabeba jiwe.
Jiwe. Jiwe kama hii ya kujenga tu kawaida.
Beba jiwe yoyote ile.
Sawa, tutabeba jiwe malaika wa Mungu.
Sasa safari inaanza saa hii saa hii, sio kesho.
Sawa malaika, tumesikia venye umesema. Safari tunaianzia saa hii saa hii.
Ai, twendeni tufanye kitu vile tumeambiwa.
Na si tutafanya hivyo venye malaika amesema.
Twende
Juu malaika
Saa hii saa hii.
tufanyeni hivyo saa hii.
amesema tukue tunabeba tubebe kila mtu njiwe njiwe. Sisi acheni tuchukue njiwe njiwe na tufuate amri zake tuende hiyo mto Mount Zion, si ndio?
Ndio,
Sasa twende.
Sasa tutafuteni majiwe, kila mtu atafute njiwe yake yake yake.
twendeni.
Ui.
Malaika venye amesema. Wewe utachukua njiwe gani?
Mimi siwezi beba jiwe kubwa, tajichokesha sana.
Bwana macha mimi nichukue hii kubwa kabisa.
Ai, hii kidogo ndio inatosha.
Hiyo inatosha.
Kubeba mawe kubwa unajichokesha, unasikia kwenye tunaenda.
Tuendeni kabisa mto Sayuni. Tunaenda sasa safari. Mto Sayuni ni hiyo, Mount Sayuni ni hiyo ndio. Tuendeni bwana. Tuende na sisi tunafuata hii njia venye iko. Tufuateni kabisa tuende. Na nakwambia hii safari ya kwenda Mount Sayuni ni ngumu.
Ai, boy, neima. Sasa na nilisema ni mawe kidogo lakini
Na ni mbali.
Lakini ni sawa juu maisha.
inachokesha.
Ai bwana, mimi nimechokesha bwana.
Ai,
Ai, hiyo safari imekuwa ngumu bwana.
ai, mimi nimechoka bwana. Ai.
Mimi hata nimechoka maneno bwana. Hii safari kwani ya kwenda Mount Sayuni kwaje?
Ai.
Ni refu.
Tumechoka bwana.
Ai, hata hatufiki.
Tufiki hii mimi.
Na nayo ndio hiyo.
Hata njua imekuwa mingi. Na si huyu malaika tena.
Umepotea.
Yes.
Kwani mmevunja sheria ya amri ya Mungu?
Malaika wa Mungu, sisi hatujavunja sheria.
Njaa, kuchoka, maisha ni ngumu.
Ni njaa, kila kitu imekuwa ngumu ngumu, kuchoka nini? Ndio hii tu ni mawe pekee tumebeba hadi imekuwa mzito. Si unaona hii mawe imekuwa mzito haki kubeba mawe mawe mawe.
Hata nilibeba kidogo nikifikiria sitachoka, lakini ndio hii.
Sasa msijali. Mtapata kila kitu mnataka, mtakula, mtashiba, muendelee safari.
Sasa malaika tutakulaje? Hii ni njiwa tumebeba, huwezi kula, tutafanya aje haki walai?
Hii ni mawe tumebeba, hatuna chakula nini.
Mungu anaweza yote, anaweza badilisha hiyo ikuwe mkate. Sasa usijali, mtakula mshibe, muendelee safari na muhakikishe mmefika safari pahali mlikuwa mfike, mtapata kila kitu.
Sisi tuko na imani kabisa, mbora tukipata chakula si tutaendelea na safari, juu tumbo ndio imekuwa inahitaji kitu, ama ni aje kimbrother?
Tunaenda. Unajua ikiitisha ni hivyo.
Ndio, tutaendelea na safari.
Si tukipata chakula tutaendelea na safari mpaka hiyo Mount Sayuni.
Tukipata tuko sawa.
Sasa safari mtaendelea, ngojeni dakika kidogo hivi, Mungu mtapata chakula.
Ni sawa ni malaika, hebu tungojee tuone hivi venye tutapata chakula.
Ani
Sasa unataka uniambie hii inaweza kuwa kweli chakula aje?
Ati tukule mawe.
Yes, kuwa chakula hii.
Maisha sasa unaweza kula mawe, hata itafunikaje?
Lakini hebu tungojeni, Mungu anakuanga na
na
Oneni Mungu.
mkubwa sana.
miujiza.
Anakuanga na miujiza. Na ukweli imegeuka ikawa mkate.
Iya, imekuwa.
Hebu huyu mkate.
Kangu ni kadogo. Oi.
Aje huyu ona. Huyu imekuwa kadogo.
Angalia. Angalia kadogo.
Kamkate ndio. Oh, unajua kwa nini hata yako imekuwa yangu ndio kubwa? Unajua ni venye nilibeba jiwe kubwa ndio beta.
Angalia.
Oh, ulibeba kadogo.
Ai.
Ai, Si hapo ni kumpura.
Lakini hivi.
Si hapo ni kumpura. Ah, tuendelee safari kweli, tutaendelea bwana. Ai, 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 ai. Hapo ni kumpura, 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 kumpura. Na ni tamu.
Na njaa. We.
Nilikuwa na njaa. Hiyo safari singeenda. Hapo ni kukula, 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 kukula. Safari kweli tutaendelea nayo. Nakwambia tumetoka mbali. Newton, tumetoka mbali.
Ai, mbali sana.
Na kwani unakula aje? Ona huyo nikaa anamaliza.
Ai.
Ah, tukule kukula kukula. Na nilisikia mkate kama hii huwezi pea mtu mwingine, hata ukimaliza utabidi utakaa.
Oi, si mngeniambia ukweli. Nabeba jiwe kubwa.
Huwezi pea, unaona mimi nikupee mkate? Yes, ienda kwa tumbo, utaitapika tu. Juu ni yangu, najua ni kama jasho yangu. Ah, jiwe inageuka inakuwa mkate. Sasa ningebeba ile mawe ya mbaineni nipate mkate ya mbaineni.
Ungeniambia ningebeba kubwa kuliko hii.
Wewe mkate. Mimi nimeshiba bwana. Nasikia kushiba na bado namaliza hii yote.
Kweli. Na Mungu ni
Eh, imeisha.
Yako imeisha? Ah, wewe kaa. Huwezi kula. Wewe umemaliza? Basi kidogo. Nimeshiba.
hata mimi nime
Hii safari lazima tuendelee nayo.
Sasa sijasikia kama nimekula kitu.
Ah, tumbo imekuwa kubwa bwana.
Eh.
Lazima tuendelee na hii safari. Lakini huyu sioni.
Huyu atashiba.
Hiyo mkate umekula.
Sijasikia kama nimekula kitu. Kidogo.
Hiyo mkate wewe umekula.
Mimi nashindwa kuendelea. Mimi nashindwa kuendelea na hii safari.
Wewe ushindwe kuendelea, unaona tunaendelea na kila kitu, tunaenda maisha yetu inaenda kuwa salama bwana.
Mimi hata unajua.
Ah, wewe uone.
Kwani amefanya nini huyu?
Ah. Kwani huyu amekuwa aje? Hebu ngoja. Ngojea. Wewe ngojea. Ah. Wewe uone guza guza hapa. Oi. Sasa tufanye hivi, hakuna haja ya kumngojea.
Tuendelea safari.
Huyu ni kama amekufa. Unajua ni juu ya nini? Mimi naona juu alikula kamkate kandogo.
Kamkate kandogo.
Sasa wewe tufanye hivi, sisi hatuna haja ya kumngojea. Tuende tuendelee na safari, tufike Mount Zion, tuende tukachukue chenye Mungu ametupromisia bwana. Tuendelee na safari sisi. Achana na huyo. Sisi tuendelee na safari. Safari lazima tuendelee nayo. Mount Zion, tuendelee na safari bwana. Usichoke, atafutaye achoki. Endelea na safari bwana, mpaka tufike tuchukue. Kwani huyu naye akashafanya nini? Bura? Bura? Ngai. Sasa huyu naye akafanya nini? Na hata yeye moyo kuisha. Ngai. Sasa itakuwaje Mungu wangu, hii ni maneno gani tunafanyiwa hapa? Hapa sioni kama kuna kufanikiwa kweli. Sasa huyu naye kaaga dunia. Oi, huyu ashatupa roho. Na mimi sioni haja ya kuendelea na hiyo safari sasa. Tukuje tukiwa watu watatu. Mmoja kaaga, mwingine nayo ndio hivi. Sasa mimi nitaendeleaje na hii safari hii mlima yote? Na ndio hii Mount Zion ni kama nishafika haki. Yaani kweli mbro unaweza kata kama tukiwa tuko karibu kufanikiwa. Sasa hii safari imenishosha kabisa. Lakini venye mimi nitafanya, I will not give up. Nitaendelea mpaka nifanikiwe na safari yangu. Huyu kama amekufa, basi acha mimi niendelee na safari. Lakini ni sawa tu. Ni njaa imemuua. Ni venye hata yeye hakukula mkate kubwa. Na nijiwe ndiye hakuchukua kubwa kama yangu. Acha mimi niendelee na safari tu peke yangu. Ni sawa, me I will not give up. Nitaendelea na safari mpaka nichukue chenye ni changu. Juu unaona already tushafika Mount Zion, naenda nichukue chenye ni changu. Haki Mungu nisaidie kwa hii safari, nifike vyema haki walai. Lakini si naona nishafika Mount Zion, si ni huku tu. Kwani saa acha tu niendelee. Huu ndio Mount Zion, kwani naenda wapi kwingine? Acha mimi niketi hapa ningojee Mungu sasa. Nione venye nitafanya. Juu hii safari imekuwa refu.
Ni Mount Zion, siendelee na safari mimi. Already nishafika. Hii ndio Mount Zion. Naona kila kitu, miti nini, vifaranga, kila kitu, wanyama. Hii ndio Mount Zion. Sioni kuendelea na safari tena mimi. Acha nipumzike hapa. Ah, na ni nini tena hii Mount Zion? Eh? Malaika.
Wako wapi wenzako?
Wa, wenzangu wote kaaga dunia. Mmoja amefarikia huko karibu hata tujasia kupanda Mount Zion. Mwingine tumepanda na yeye hajafika, ashaaga dunia wote wawili. So mimi nimefika peke yangu.
Kwani imekuwaje kwa njia na mlitoka mlianza safari pamoja mkiwa wazima?
Tulianzia safari pamoja, lakini wakati malaika ulisema tubebe kila mtu njiwe, mmoja akabeba ndogo, mwingine akabeba size yake, mimi nikabeba ile kubwa kabisa. Kumbe ile kutani ikuwe mkate, saa wakakula kama mkate ndogo ndogo, mimi nikakula mkate kubwa, ndio maana hata sasa hivi nimesurvive.
Sasa hiyo ilikuwa ni imani ya kila mtu. Naona huyo mwenye alienda na alichukua kama kadogo, yeye hakuwa na imani ya kutosha. Sasa wewe ulikuwa na ile mawe kubwa, imani yako ndio imekufikisha hapa na Mungu atakusaidia.
Kumbe hakuwa. Oh, ndio maana Mungu wangu, imani kweli, ukiwa dunia unapaswa kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa unafaa kuamini Mungu na Mungu anatenda mambo.
Mungu namwamini kabisa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa
Malaika niambie.
wewe juu imani yako ujue wewe umeonyeshana kwa Mungu uko na imani na unapenda Mungu. Sasa unaona utajiri wote wenye mlikuwa mpate, hata hiyo hiyo yao wewe ndio unapata na utajiri, utapata magari, manyumba kubwa kubwa.
What? Unataka kuniambia yani utajiri wa watu watatu mimi peke yangu Raystars murume ndio nitapata kila kitu?
Utapata juu imani yako imekusaidia. Juu ukiangalia imani ya ule wa kwanza ilikuwa alibeba kama kadogo. Ujue hiyo iko imani, ujue alibeba tu ile shingo upande. Huyo mwingine akabeba shingo upande, lakini hiyo imani yako imekusaidia, umefika.
Kweli Mungu ni wa ajabu. Oi Mungu wangu, oi haki walai. Kumbe yani mimi sasa hii nitatajirika nikitaka ngari.
Saa wewe ukitaka kila kitu, ukitaka fedha na dhahabu zote, si unajua fedha na dhahabu zinatoka kwa Mungu.
Oi. Kai, Mungu wangu, kweli Mungu wangu. Ai, na venye maisha ilikuwa ngumu haki walai mimi na Mungu wangu nimefanikiwa na kila kitu. Asante malaika wa Mungu. Mimi imani nitaendelea kuwa nayo.
Sasa endelea na imani.
Naye Mungu aendelee kunisaidia. Juu sahi hata sahi nimesikia kichwa yangu ni kama ai, naona maisha yangu ishakuwa vyema kabisa, magari, manyumba nini. Haki walai nitaendelea kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana malaika, acha mimi niende. Nimeshukuru wangu. Ai, utajiri. Naenda kuwa sonko sasa. Ai.